Kwa majina anaitwa Bwana Laurent Buliro, ni afisa mkuu anayeshughulikia masuala ya huduma ya msaada wa kisheria, Wizara ya Katiba na Sheria. Nipo hapa kwenye kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia hapa Sabasaba. Tumeweka banda, tunapokea na kutoa huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi mbalimbali. Na sasa kwa kweli kumekuwa na mwitikio wa kutosha kwa siku zote ambazo tumekuwepo hapa. Kwa siku hizi chache tu ambazo tumekuwepo, tumepokea takriban wananchi, leo tulikuwa tuna watu 390 na kitu hivi. Mwitikio ni mzuri kwa ujumla. Mambo makuu ambayo tumekumbana nayo zaidi ni masuala ya ardhi. Masuala ya ardhi, migogoro ya ardhi ndio mingi zaidi, lakini pia yapo masuala ya mirathi, matunzo ya watoto na kadhalika. Lakini sehemu kubwa ni masuala ya ardhi yaliyojitokeza makubwa zaidi. Niombe tu kwa sababu tupo hapa na elimu inatolewa bure, tunatoa elimu hii bure kwa wananchi, tunatoa huduma msaada bure kwa wananchi. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na viunga vyake wajitokeze kwa wingi kwa wingi kuja kupata elimu hii bure na msaada huu bure ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anautoa kwa wananchi wake. Ni msaada bure. Mheshimiwa Rais ametoa fursa hii ambayo wananchi wanapata elimu bure na wanapata huduma bure, na pale ambapo kunakuwa na changamoto ya kupata wakili kwa wananchi ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za mawakili, Mheshimiwa Rais anatoa nafasi hiyo, anatoa mawakili kupitia, tunashirikiana na watu wa TLS na wadau wengine. Kwa hiyo niwaombe wananchi waje kwa wingi, wajitokeze kwa siku hizi ambazo bado wapate elimu hii bure na wapate huduma hii bure ambayo Mheshimiwa Rais anaitoa. Asante sana.
Mimi naitwa Badru Juma Mshana, mkazi wa Mbezi, wilaya ya Ubungo. Msaada wa kisheria ambao nimeweza kuupata na nashukuru kwamba nimehudumiwa vizuri, kwamba hii ni haki ya babangu ambaye ilikuwa ni ya miaka 35 iliyopita, ambayo anatakiwa arudishiwe nyumba yake ambayo aliuza kwa mujibu wa Azimio la Arusha. Lakini baada ya mabadiliko ya kisiasa zile nyumba watu waliweza kurudishiwa. Kwa takriban ya miaka kama 36 alijaribu kuomba, lakini sheria ilikuwa lazima aende kwenye bodi ya wakurugenzi ya shirika la umma ambao walikuwa wamewauzia. Lakini baada ya ile nyumba kurudi Tanzania Building Agency miaka miwili mitatu iliyopita, Mama Samia rais wetu aliweza kumwandikia barua mamangu mimi, na akaitwa kwa wilayani, na pale wilayani wakamwambia apeleke risiti ya nyumba aliyouza na hati ya kuonyesha kwamba ilikuwa ni ya kwake. Tuliweza kupeleka vile vitu, lakini kwa kweli bado tulikuwa hatujapewa jibu lolote kutoka wilayani wala mkoani. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimeshaelezea na barua zote za mamangu, ni mtu mzima hawezi kutembea. Kwa hiyo nimekuja kumwakilisha na nimewakilisha dokumenti zake zote. Naamini kwamba sasa hili swala litafikia tamati. Tunatoa shukurani kwa mama mwenyewe binafsi kuwa na huruma na wananchi wake na mawakili ambao wameweza kutusaidia hapa, na tunaweza kuona sasa kwamba tunafikia kwenye tamati ya kupata haki yetu.
Jina langu naitwa Mayunga Madalali. Nilikuwa na shida ya mirasi. Mirasi imefunguliwa mwezi wa 4 mwaka 2007. Mpaka leo cha ajabu nazungushwa na mahakama, mirasi haijafungwa, kunafanyika ujanja ujanja pale mahakama ya Kawe na mahakama ya Temeke kituo jumuishi. Nilifungua apili yangu tangia tarehe
Na jina langu naitwa Bahati Barisesa Bizindavi. Mimi nilikuwa na changamoto kwenye mambo ya uraia. Nina vyeti vyote, lakini nimefika kwenye mabanda ya vizazi na vifo kufuatilia cheti cha kuzaliwa. Ikaonekana mimi vyeti vyote viko sawa, lakini changamoto ni kwenye cheti cha darasa la saba, ambacho cheti cha darasa la saba kinaonyesha majina yako tofauti. Lakini hiyo ikanilazimu nifike kwenye ofisi ya uhamiaji. Uhamiaji wakaniambia, bwana, natakiwa nifike mahakama kwamba nikapate kiapo. Lakini baada hapo nikasema kabla sijaenda huko, labda ngoja nifike kwenye Wizara Ya Katiba na Sheria. Nimefika hapa kweli wamenipokea vizuri na nimehudumiwa, sababu changamoto niliyokuwa nayo kwenye swala la majina imeonekana kweli niko sahihi na wameifanyia kazi na changamoto yangu imeisha. Kwa hiyo naenda kupata cheti, kwa Mungu amenisaidia. Asante.
Nashukuru sana, mtembelee Sabasaba, msikose kutembelea kituo cha msaada wa sheria Mama Samia Legal Aid Campaign, kampeni ya Mama Samia ya kusaidia wananchi. Kwa kweli ni kampeni nzuri sana. Nimekutana na Koku, ndugu Koku na ndugu Laurent, wamenihudumia vizuri sana. I hope mambo yangu yataenda vizuri, nitafanikiwa sana. Na mimi miaka 20 nimekosa haki yangu, na mimi nadhani this time nitafanikiwa.